Karibu tena katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV na kipindi chako pendwa cha YCA, Your Choice Artist. Naitwa Temperature Tatino. E bana, leo nakudondoshea hapa hii. Unajua kwamba Buzz Aldrin yeye ndo mtu wa pili kutembea akiwa mwezini akifuatia baada ya Neil Armstrong. Na ndugu yetu Buzz Aldrin alikuwa amebadilisha historia na akawa mtu wa kwanza kukojoa akiwa mwezini. You know mama, wewe pia unaweza ukabadilisha historia. You never know. Ukajitoa ufahamu, ukaenda pale kambini, ukashusha vitu, ukaeka kwenye historia. Naitwa Temperature Tatino. Mikono Salama Online TV ndio inasababisha niwe hapa mbele ya device yako yoyote ile, either simu, smartphone, laptop and any device. Don't forget to subscribe on my YouTube channel.
Moyo mezama na presha misina, minajigamba popote na vimba, umenipa yote mapenzi mikicha kicha, siendi popote mikwako umefika fika. Oh baby yeah, nataka twende nyumbani ukamuone na mami, wananuna majirani, wacha waumiege, wendo wangu wa thamani, wengine tu wanishai, wambea wanafiki wasituzoe, let me love you.
Yes, kama nilivyokujuza hapo awali, mbele yako ni mdada fulani hivi unique mzuri na anafanya ya mambo ya music. Mambo,
Poa,
unaitwa nani?
naitwa Nuru.
You're so natural. Tuanze kwanza kichwani, kwa nini leo hujaja na wigi? Wenzako wanavaga mawigi manini yale.
Napenda kuwa hivi hivi. Unajua kuna muda mwingine natakiwa kuwa kuna muonekano. So nitakuwa na muonekano kila siku. Kuna tutakuwa nini nionekane kwanza ni mtu tofauti ambao kama leo umeniona nipo hivi, kesho pia unaweza kuona niko tofauti. Au unataka kukutana na mimi barabarani ushindwe kunisalimia.
Sasa bimdada yeye anapenda kuwa natural. Sasa wengine hawakufahamu, mimi nakufahamu vizuri tu majina yako halisi na jina lako la usanii.
Kwa majina yangu halisi ndio nimesema kwamba naitwa Nuru. Ila kwa majina yangu ya usanii naitwa Maureen.
Oh, Maureen.
Yeah.
Maureen, sasa hivi kwa nini uliamua sasa kuingia kwenye masuala yako ya muziki haya ukaachana na
Yaani mpaka naingia kwenye muziki ni kitu ambacho nakipenda tokea niko shule. Nilikuwa napenda sana kuimba kwa sababu mimi nimeanza kuimba kwaya. Nimefika nikawa kwenye mashindano ya kuimba pale shuleni sababu nakuwa kuna sanaa. Nimeingia kwenye sanaa shuleni nikawa naimba. Then nikaendelea nikawa naipenda sana kuimba. Kwa hiyo hata na jinsi ninavyokuwa naangalia kwenye TV naona wasanii na mimi lini na mimi nitakuwa kama yule. Umeona? Kwa hiyo nikasema hebu ngoja mnifanye. Na mimi ndo nikafanya, nimefika hapa.
umetuambia umeanzia kwa sasa, kwa nini leo tusinge kuona kama wakina Christina Shusho kaamua kwenda kwa kina Nandy?
Ni yani tuseme kwenye kwaya nilikuwa naimba kwaya kwa sababu kwanza nilikuwa nasomeshwa na Compassion. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu sana niimbe kwaya kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kusema kwamba niimbe Bongo Flava. Ila nilivyokuwa jinsi nazidi kuendelea, nilivyokuwa nipo shuleni nilikuwa tunashindanisha kuimba na wanafunzi zangu nyimbo za Bongo Flava. Kwa hiyo nikabase sana kwenye Bongo Flava japokuwa naimba pia.
Mara nyingi familia zinakuwaga kikazo kikubwa sana kwa watoto wa kike kuingia kwenye mambo ya mziki. Kwa upande wako familia imepokeaje walivyosikia bwana mtoto wetu ni msanii?
Kwa upande wangu mimi kwa mara ya kwanza nilivyomwambia mamangu kwamba naimba, ni kwamba ni kwa mara ya kwanza sema hapana, huwezi kwenda kuimba kwa sababu kwanza mimi uende ukaimbe Bongo Flava, hapana, bora uendelee kwenye kwaya. Nikamwambia hapana, napenda kuimba.
Kwa ulibishana na kauli ya bi mkubwa.
Yaani sikubishana ile kwamba kubishana naye hivi yani face to face, hapana. Ni ile tu mtu mzazi akwambia napenda uendelee kuimba kwa ile mtu unaondoka lakini unakuwa na kinyongo moyoni. Kwa nini mimi mama ananiambia niimbe kwaya? Kwa nini nataka na mimi niimbe kwenye Bongo Flava? Kwa nini mimi mama hapendi niwe kama mtu fulani? Kwa sawa, nikawa naimba kwaya kanisani, lakini shuleni nilikuwa bado naendelea kwenye mashindano ya kuimba Bongo Flava. Lakini nilivyoendelea kuimba nikaja nikawa nimeenda sehemu nikawa nimeimba nimejirekodi, nikaja kumwambia mama, sikiza hivi nimeimba. Akaniambia sawa, ngoja tuone.
Kama umekimbia kwa umeamua kwenda kwenye Bongo Flava, it is okay.
Yeah. Bi Mkubwa akaamua kukubali kukubless. Sasa baada ya blessings za Bi Mkubwa, ngoma yako sasa ya kwanza kuifanya as a single artist, serious song inaitwaje?
Nyimbo ya kwanza ambayo nimeimba ambayo inaitwa Jidai.
Jidai.
Ndio.
Ilifanyika kwenye studio gani?
Epo.
Epo. Na kwa nini ilikuwa Jidai?
Yaani nilipenda kuiita nyimbo yangu Jidai kwa sababu kwanza tu ni ukisikiliza ni nyimbo ambayo ina malengo fulani hivi. Yaani mtu ambaye kama unajidai unajidai kweli.
Na Epo ndo upo chini yake?
Ndio.
Anakumanage.
Yeah.
Na sasa maproducer wengi na mameneja hasa kwa upande wa watoto wa kike hawawezi kuwa manage au kuwafanyia kazi, lazima waombe rushwa ya kingono. Kwa upande wako umeshakutana nayo
Hapana, sijakutana nayo. Na sijajua kama itakuja kunitokea.
au unawatetea?
Hapana, sitetei, ila mimi kwangu mimi naona hapana na sidhani kama itakuja kutokea.
Sasa na hiyo ngoma yako kuna audio tu peke yake au umefanya na video?
Hii ni audio kwanza.
Audio.
Yeah.
Ya, bado tupo na Maureen, kipindi chako pendwa cha YCA, Your Choice Artist. Sasa ndugu yetu Maureen, kwenye kila kitu chenye mafanikio na changamoto, hapo umetuelekeza changamoto. Sasa mafanikio gani ambayo unakuwa applauded since umeanza music mpaka leo hii?
Sikia ngoma yangu ameipenda, ameniambia nimeimba vizuri, kwamba ni kitu kizuri ambacho nimekifanya.
Kwa uzuri wako unakutanaga na miruzi mingapi kwa siku, kwa wiki? You know my man.
Nakutana na miruzi 100.
Wow. Yeah, sasa bimdada hapa ni mzuri of course, lakini all in all anafanya music, anahitaji support kubwa sana. Tunafunga segment yetu ya Q&A, question and answer. Stay tuned kwa ajili ya kipengele kingine. Unakijua ni kipi? Stay tuned my man. Ebana, hii segment naipendaga sana kuliko segment zozote, na si nyingine ni Mbwelesho Time. Unajua kwamba leo nimekuja na kitu fulani unique. Uko tayari?
Ndio.
Si unatumiaga simu?
Ndio.
Simu wakati unachaji inatumia chaji, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa kuna ule waya wake unaitwaga USB. Kirefu chake ni nini? Amembwela. E bana, ngoja nikusanue. USB ni Universal Serial Bus. USB. This is USB, now you know. USB ni Bado amembwela. Universal Serial Bus. Next time takuja na mboresho fulani unique ambao most of the time tunakutana nao lakini hatuwekeagi maanani. Naitwa Temperature Tatino, show yako pendwa na ya kijanja YCA, your choice artist. Sasa bimdada, wakati tunaenda kufunga funga, ukitaka yani watu wakitaka kukupata kwenye platform zako za Facebook, Instagram, wanakupataje?
Mi natumia kwa majina ya Maureen. Maureen Roman au Maureen Adam ndio majina yangu ambayo natumia.
Kwenye Instagram
Kwa pamoja zote Instagram pamoja na Facebook natumia hilo jina.
na YouTube je?
Bado sijafungua channel.
Sasa na mimi Facebook bwana, na kijiji changu kingi sana pale kati, unakicheki kama Temperature Tatino, utamwona mwanaume amesmile hivi. Na Instagram Tatino_CEO, TATINO_CEO. YouTube show hii inapatikana kama Mikono Salama Online TV. Bonyeza neno subscribers hilo hapo jekundu hilo la mkono wa kushoto. Shuka chini kabisa, andika comment yako, panda juu, bonyeza like, utakuwa umesupport show hii. Sina mengi, naomba nifunge. Asante. Shout out sana.